Iliyotuleta hapa katika uwanja huu itakuwa inatukia hapa, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan naye tayari yuko hapa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko hapa. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yuko hapa. Mawaziri mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wenyewe wako hapa pamoja na viongozi mbalimbali tayari kabisa kupokea mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba siko peke yangu, tuko matangazo haya pia tunashirikiana na mwenzangu kutoka ZBC ambaye tunatangazana matangazo pamoja hapa, lakini matangazo haya unayapata moja kwa moja TBC1, TBC Taifa, ZBC TV pamoja na ZBC Radio. Salum, tayari iliyotuleta hapa tayari helikopta maalum iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad tayari ndio inafika hapa, ambayo ni zoezi lililotuleta hapa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume.
Naam, ni sahihi kabisa kwamba zoezi kubwa lililotuleta katika kiwanja hichi kupokea mwili wa marehemu, na kama sasa hivi tunavyoiona kwa mbali kabisa helikopta ambayo imebeba mwili wa marehemu inaingia katika kiwanja hichi cha Abeid Amani Karume, na baada ya hapo kwamba atapokelewa, lakini baada ya kupokelewa moja kwa moja tutaweza kuondoka katika viwanja hivi ili kuhakikisha tunafanya vizuri katika mapokezi. Na hali kama unavyoona, hali imekuwa si sahihi, na tupo hapa kabisa kuweka mambo sawa ili kuweza kupokea.
Naam, itifaki inaendelea hapa, mipango inapangwa vizuri ili tukio hili uweze kulipata na kulielewa vizuri sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni kubadili upande kutoka kushoto kwenda kulia, kutoka kulia kwenda kushoto, ili walau matukio haya myapate moja kwa moja. Ni matangazo ya moja kwa moja katika uwanja wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, ambapo mwili wa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, gwiji la siasa za upinzani Maalim Seif Sharif Hamad unawasili hapa baada ya kutoka Dar es Salaam ambapo dua maalum ilifanyika katika msikiti wa Maamur na kisha baadaye kuelekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na hapa Zanzibar utapokewa na viongozi mbalimbali ambao tayari wako hapa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan yuko hapa na akitarajiwa hasa kuhakikisha kwamba anashiriki katika shughuli hii. Lakini pia rais mwenyewe wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali na viongozi mbalimbali wa serikali wako hapa. Lakini pia naambiwa pia vyombo mbalimbali vya habari vimejiunga kupata matangazo haya, na kwa hiyo tutakuwa tukikupa matangazo haya. Tanzania JWTZ tayari wako hapa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanachukua itifaki hii muhimu, kuhakikisha kuwa sasa mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Hali kwa ujumla ni ya utulivu, hali ni ya utulivu, wengi wakiwa katika tafakuri na kufikiri, pengine ni katika hali ya kibinadamu kukabiliana na changamoto hii iliyotokea pamoja msiba huu kwa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi wa Abeid Amani Karume katika matangazo haya maalum kabisa, na utapitishwa hapo na ukibebwa hivyo umefunikwa bendera ya taifa, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bendera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa kwa ndani na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ndivyo itifaki zinavyotaka na zinavyoruhusu, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa pili kwa itifaki katika Zanzibar. Basi itifaki inaliruhusu jeshi kushika hatamu katika shughuli kama hizi za maziko zikiwa za kitaifa. Basi itifaki inaruhusu jeshi la wananchi wa Tanzania ndilo ambalo linashika hatamu, na wakiwa basi wamebeba mwili hivyo, wakitembea kwa mwendo wa taratibu, kwa hatua za kuhesabu, moja, mbili, moja, kwa taratibu kabisa. Ndivyo hivyo picha unayoiona hapo ndipo ambapo gwiji la siasa za ushindani katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia gwiji la siasa za ushindani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Umelala hapo. Ni hali ya simanzi hapa Zanzibar, ni hali ya utulivu mno hapa Zanzibar. Wengi hotuba zake zikijirudia rudia katika masikio na katika ufahamu, hasa alivyozungumza kwamba maslahi ya Zanzibar na ya wananchi yako kwanza kuliko maslahi ya wao wenyewe wanasiasa. Na itifaki hiyo ya jeshi la wananchi wa Tanzania akipokea heshima ukipita hapo makamanda wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na nikitizama wote waliobeba mwili ule wana cheo cha tatafuta vizuri hapo, tukipate vizuri kwa itifaki yake, tutaipata vizuri itifaki yake hapo, tutakueleza vizuri namna itifaki hiyo inavyofuata. Kama unavyoona kule viongozi wako hapo wakiongoza shughuli hii, viongozi wa ulinzi na usalama hao wakitoa heshima, mwili ukipita hapo, zoezi mwili ukiingizwa ndani ukiendelea hapo. Mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia mtazamaji wa ZBC TV, ZBC Radio pamoja na vyombo vingine vinavyopata matangazo haya kutoka hapa Zanzibar katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Na mwili ndio unashushwa chini hapo tayari kwa kuingia ndani kwa ajili ya utaratibu mwingine. Viongozi mbalimbali wako pale, namuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi tayari yuko pale akiwa na viongozi mbalimbali. Upande wake wa kushoto akiwa makamu pia wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwa hapa. Ninamwona Mzee Harun Ali Suleiman pia yuko pale, waziri mwenye dhamana ya katiba, utawala bora, naye yuko pale. Ninamwona pia katibu mkuu kiongozi bila shaka wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mhandisi Zena Saidi, nafikiri macho yangu yananiambia sawa sawa hivyo. Wako hapo kwa ajili kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda, na viongozi wengine wako, baadhi ya mawaziri. Nimeona waziri mwenye dhamana ya kilimo pia yuko pale pamoja na viongozi mwingine.